Mkurugenzi Mkuu wa Tume ya Nguvu za Atom Tanzania, Profesa Lazaro Busagala, amewasihi wananchi kuwa makini na uokotaji wa vyuma chakavu kwani vingine vina madhara makubwa. Profesa Busagala ameyasema hayo mara baada ya kupokea ugeni wa balozi wa Tanzania nchini Austria, Mheshimiwa Naimi Sweet Hamza Aziz, ambaye amefika TAEC makao makuu jijini Dodoma na kupata nafasi ya kuona kazi zinazofanyika.
Kwa wananchi wote wasipende kuokota vyuma na kuanza kuvitumia bila Tume ya Nguvu za Atom kupima, kujihakikishia kwamba havina mionzi. Historia inaonyesha kwamba mataifa mengi sana yamepata hasara kubwa kubwa sana kwa sababu ya kuchukua vyuma chakavu na kuweza kuanza kuvitumia. Ajali nyingi sana zimetokea kwa sababu hiyo. Fikiria uchukue chanzo cha mionzi kiende kiyeyushwe, kitengenezwe nondo, na nondo hizo ziuzwe, ziende zijengwe kwenye majumba. Nini kitatokea? Ni hatari kubwa. Lakini wito wa tatu, wananchi na Watanzania wenzangu wapende kuitumia Tume ya Nguvu za Atom Tanzania kupima maji, hasa yale wanayochimba chini. Hiyo itasaidia sana kujihakikishia kwamba unachokunywa hunywi mionzi. Usije ukanywa viasili vya mionzi vikakusababishia madhara. Pia nitumie fursa hii kutoa wito kwa wasambazaji wa vyakula watumie huduma zetu. Uzuri ni kwamba tumesambaa nchi nzima, ofisi 52. Kwa hiyo waitumie tume hii kupata huduma ili wanaposambaza vyakula tuwe tumejihakikishia kwamba havina viasili vya mionzi. Sasa tukifanya hivyo tutakuwa tumebaki salama.
Kwa upande wake, balozi wa Tanzania nchini Austria, Mheshimiwa Naimi Sweet Hamza Aziz, ameipongeza Tume ya Nguvu za Atom Tanzania kwa namna inavyodhibiti matumizi ya mionzi nchini na akaahidi ushirikiano.
Kwa hiyo nawapongeza sana kwa kazi kubwa mliofanya na mnaendelea kufanya. Umesema kwamba mna ofisi mbalimbali nchi nzima. Tunawapongeza na tunawatakia heri, muendelee kutuhabarisha masuala ambayo tunahitaji kufahamu kama wananchi kuhusu masuala ya matumizi ya nyuklia, faida zake na hata hatarishi zake, kama ulivyozungumza sasa hivi kuhusu vyuma chakavu. Nadhani wananchi wamekusikia vizuri sana na watachukua tahadhari katika swala hilo. Na napenda kutoa ahadi kwako Mkurugenzi Mkuu na timu yako na ofisi yako kwamba mimi binafsi na ofisi yangu tutakuwa tayari wakati wote, tutashirikiana kwa karibu sana. Kushirikiana katika karibu sana kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo tume, ambayo serikali, ambayo taifa letu inataka yanapatikana.
Godfrey Mbuya, TAEC, Dodoma.